Kuna huyu mtu mmoja siwezi kulala bila kuongea naye kwenye simu. Unaweza kuniona kichaa lakini sio mimi, ni hisia nilizonazo juu yake. Najua watu wa familia yangu wanaweza kunishikia panga kwa kusema nipo tayari kutoa figo zangu kwa ajili yake. Okay, huenda wao pia hawana mapenzi juu yangu kama nilivyokuwa na mapenzi na Jabiri. Sina uhakika katika dunia hii kama kuna kapu wana haki ya kusema mapenzi yao yamedumu muda mrefu kulinganisha na yangu na Jabiri. Tumekuwa wapenzi tangu utotoni, tukikumbatia ahadi ya maisha pamoja. Tulikuwa tukicheka na kuota ndoto za kuonana, lakini maisha yametulazimisha kukubaliana na changamoto. Sikuwa vizuri sana darasani, hivyo nilishindwa kuendelea na elimu yangu ya chuo kikuu. Japo Jabiri alifanikiwa kuendelea na elimu ya chuo kikuu, lakini maisha yake yalikuwa magumu sana, tofauti na nchi zingine. Hapa jijini serikali haikutoa mikopo kwa wanafunzi wasiojiweza. Wazazi wa Jabiri walikuwa na kipato cha chini sana. Isingekuwa rahisi kwao kumudu gharama za kijana wao katika kumsomesha. Saidie, kuliko niende chuo nidhalilike, ni heri nifanye maarifa ya kukuoa. Sisi bado vijana, hivyo tutatafuta pesa kwa njia nyingine, na si kuweka matumaini katika elimu, Jabiri aliniambia asubuhi moja akiwa amekata tamaa. Napenda nikae nyumbani leo watoto wangu na si kushinda mtaani nikitafuta pesa. Lazima uende chuo. Nikijua utafanikiwa, niamini mimi, huwezi kudhalilika kushindwa kulipa ada. Nitafanya maarifa pia. Miaka 3 sio kitu, niliongea. Maarifa? Ni maarifa gani hayo unafanya? Wazazi wangu na jamaa zangu wameshindwa katika hili. Niambie Sadie, ni kitu gani utafanya? Jabiri aliniuliza akionekana kuwa na hofu. Sijui ni kitu gani nitafanya, lakini kwa kuwa napenda kuwa mama wa nyumbani pindi utakaponioa, ni lazima nikusaidie. Kwa sasa naomba usiwe na shaka, nilimwambia Jabiri. Kitu kilichofanya nimpende zaidi ni vile alivyokuwa mwepesi kunielewa. Kila nilipokuwa nimeweka mada mezani, tulikuwa tunaijadili pamoja. Kwa kuwa siku ya kesho ndio alikuwa anaenda chuo, nilirudi nyumbani mapema. Wazazi wangu walikuwa shamba. Bila kufikiria mara mbili, nilikamata jogoo aliyenona kuliko wote, nikamchinja. Ndani hakukuwa na mafuta, nilienda dukani kwa Masele, nikachukua mafuta, huku nikiweka ahadi ya kupeleka pesa kesho. Nilimkaangia kuku wote Jabiri, kisha nikampelekea kwa siri kubwa. Hifadhi hizi nyama, zitakusaidia siku 3 au zaidi utakapokuwa chuo, niliongea. Sadie, baba yako atakuua, naomba urudi nayo, Jabiri aliongea. Hata nikirudi nayo haiwezi kuwa jogoo tena. Nitajua kwa namna gani nitamalizana na baba yangu. Naomba upokee zawadi, aliongea, kisha nikambusu Jabiri. Sikuwa tayari kunyamaza, wala sikuwa tayari kuona Jabiri anateseka. Pamoja na kwamba mimi na yeye tumetoka mbali, hatukuwahi kukutana kimwili hata siku moja. Mara nyingi huwa tunaishia kukisi tu, tena kisi lenyewe la shavuni, kwenye paja la uso au mkononi. Niliporudi nyumbani, nilikuta baba yangu kashika bakora. Sikutaka kujieleza zaidi ya kumtengea mkono. Alinichapa mpaka hasira zake zilipokata. Usiniambie jogoo wangu kaishia tumboni kwa Jabiri, baba alifoka. Kabla wiki haijaisha nitakuletea jogoo mwingine. Nisamee baba, aliongea kwa kutia huruma. Baba yangu hakuongea chochote, alitupa fimbo chini akaenda ndani. Nilimgeukia mama nione kama ananionea huruma, lakini aliniangalia kwa hasira. Ni wazi kabisa nilimdhalilisha. Kulivyopambazuka asubuhi, nilielekea kwa Jabiri. Sikutaka nionekane, hivyo nilijificha nyuma ya miti. Nilimshuhudia kipenzi cha moyo wangu akiagana na watu wa kwao kwa tabasamu lilitanda usoni mwangu baada ya kuona kashikilia mfuko wa zawadi nilompelekea.
Nilimzuia kwa mbele. Nilimpatia maneno mazuri kabla ya kuondoka. Jabiri, naomba usinisahau kama usinisahau, natambua kwamba nakupenda. Nenda kasome kwa kujiamini, jitahidi. Kila mwisho wa wiki nitakuja kukuona. Maisha ya hostel yanaweza kuwa magumu, ila hakikisha kila kitu kiende vizuri na mimi nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Niliongea. Kwa mara ya kwanza kabisa Jabiri alinibusu mdomoni. Nilijikuta namtazama bila kumaliza. Nitahakikisha nafanya vizuri. Naelewa mke wangu unapenda kukaa nyumbani na watoto wake. Hivyo nitahakikisha nakaa kwenye ofisi yoyote ile, ili usiteseke. Jabiri aliongea kisha akaondoka. Nilibaki namsindikiza kwa macho. Mwendo wake wa kunesa kidogo ulipasua moyo wangu. Jabiri, nakupenda. Nilipaza sauti baada ya kuona anatoweka. Nilirudi nyumbani nikiwa mnyonge, moyo wangu ulilipuka baada ya kuona Masele muuza duka kaja kudai pesa yake. Asubuhi hamna hai, unakuja kuchukua pesa, mimi sio ATM. Ukinichomeka kadi yako unaondoka na pesa. Kaendelee na shughuli zako, nitakuletea muda niliochukua mafuta. Niliongea. Mtaa mzima umeujaza madeni. Laiti ungejua na laiti ningejua nisingepokea chupa yako kuweka mafuta. Masele aliongea kisha akaondoka. Maneno yake alinishtua. Kila nikikumbuka busu la Jabiri nilihisi ganzi mwili mzima. Nilihitaji kutafuta kazi ili niweze kumsapoti Jabiri wangu kwa namna moja ama nyingine. Nilitamani kwenda nje kabisa ya jiji la Amin kusaka pesa. Changamoto iliyonikabili ni kuwa nilikuwa sina nauli. Kama ningesema niuze simu yangu basi ningekosa mawasiliano. Nishazoea kuongea na kipenzi cha moyo wangu. Niliachana na wazo la kwenda nje ya jiji. Nikiwa nimetulia nyuma ya nyumba yetu, rafiki yangu Tula alikuja kunitembelea. Kazi yake ni barmaid katika baa moja maarufu jijini kwetu. Mara nyingi huwa anakwepa kuonana naye kwa sababu ya tabia zake za ulevi. Nasikia Jabiri kaenda chuo, muda si mrefu utalia kilio kisichoelezeka kwa sababu ya maumivu. Huko chuoni kuna wadada warembo kupita kiasi, alafu hanaga njaa. Kwa namna Jabiri alivyokuwa mzuri, lazima atapata sponsor wa kike wa kumweka mjini. Huna haja ya kumfikiria tena, Tula aliongea. Niliacha tabasamu kwa maneno yake. Tangu nimfahamu hajawahi kubariki mahusiano yetu mimi na Jabiri. Kila siku amekuwa ni mtu wa kuona kasoro. Mwanzo alikuwa akiongea nilikuwa nakasirika, lakini baada ya kumzoea maneno yake niliona kawaida tu. Oya, unitafutie nafasi hapo kazini kwenu, ila naomba niwe nafanya usiku, kama unavyojua familia yangu wakijua nafanya kazi baa wataniua, niliongea. Kama uliweza kumpelekea Jabiri jogoo wa baba yako na hujaolewa, sembuse kufanya kazi baa? Kuwa mwazi. Unaogopa kutemwa na Jabiri akisikia mkewe mtarajiwa amekuwa barmaid? Kabla sijakutafutia nafasi, naomba kusikia unataka kufanya kazi hatarishi kama hii? Tula aliongea. Na madeni kuanzia nyumbani na huko madukani kote. Nahitaji kulipa madeni ya watu. Pia nataka niwe mrembo zaidi ya hapa. Kila mwisho wa wiki lazima niende kumuona Jabiri chuo. Sitaki adhalilike kwa sababu ya muonekano wangu, niliongea. Mbwa wewe. Ngoja nikutafutie kazi alafu nisikie unamsomesha Jabiri. Wallahi nitakuwa, Tula aliniambia. Nilitabasamu baada ya kusikia anatafuta kazi kwa ajili yangu. Tuliongea mawili matatu baada ya kusikia sauti ya baba mwenye nyumba, yaani babangu. Alikimbia, anamwogopa sana mzee wangu kupita kiasi. Nilijikuta nikicheka baada ya kumuona anadondoka dondoka. Siku iliyofuata Tula alinitumia ujumbe kuwa kazi imepatikana ili kusaidia gharama ya masomo ya Jabiri pamoja na matumizi yake. Niliamua kufanya kazi ya barmaid. Mwanzo nilipitia changamoto ya kukabiliana na wateja walevi, Lakini kadri siku zilivyoenda nilizoea. Ingawa kazi hii ilikuwa na manufaa, lakini nilijitahidi kuficha ukweli huu kwa Jabiri, kuhofia kudharaulika na kuachwa kabisa. Ilifikia hatua nakosa kabisa muda wa kuongea naye Jabiri, hasa majira ya usiku kwa sababu ya kuhudumia wateja. Jabiri alikuwa mtu wa kulalamika, hasa baada nikamweleza kwamba nimelala na mdogo wangu ambaye bado ni mdogo, anaelekea kubalehe. Kila Jumapili nilihakikisha naenda kumuona nikiwa nimebeba zawadi pamoja na pesa za matumizi. Maisha hostel ni magumu, nataka nipange nje ili iwe rahisi kuja kunipikia usiku, siku za weekend na hata kuzungumza mambo yetu. Shida nahofia kuhusu kodi, kama unavyojua familia yangu wanaweza kulipa nusu ya ada na nyingine natimiza mwenyewe. Wewe kama utapanga nje itakuwa changamoto zaidi Jabiri. Nitamani kumzuia kuhusu wazo lake la kupanga, lakini kwa kuwa aliamini ataweza kulipa kodi, nilikubali. Vyumba vizuri vile vyenye gharama 100,000 kwa mwezi vinakuwa na choo ndani. Kama unavyojua mimi ni mwanaume, ni aibu kupigizana kelele kuhusu usafi na wanawake. Jabiri aliongea kana kwamba nimekataa. Darling, nitalipia, huna haja ya kuwaza, na kuhusu vitu vya ndani nitaweka pia. Tafuta chumba then utanijulisha, niliongea. Jabiri alinikumbatia baada ya kuona naweza kufanya kila kitu kwa ajili yake. Nirudi nyumbani nikiwa mnyonge, akili yangu ilikuwa imechoka sana, hasa nikifikiria ada, kodi ya pango, kodi ya tumbo la Jabiri pamoja na furniture za ndani kwake. Sikumbuki hata nililala saa ngapi, nilikuwa nastuliwa na kelele ya alarm, muda wa kazi ulikuwa umefika. Hivyo niliamka nikajiandaa nikasepa. Siku hizi unashika sana pesa. Siku hizi unashika sana pesa, lakini sioni ukipendeza wala kununua simu kali. Japo mtaani umemaliza madeni, lakini simu. Siku ya jana baba yako aliniomba pesa. Sadie, usiniambie kila pesa unaopata unaenda kwa Jabiri. Tula aliongea baada tu ya kutia mguu kazini. Kabla sijajibu kuna mteja aliingia. Nilihitaji kumchangamkia nikiamini ataniachia chochote kitu pindi atakapotaka kuondoka. Karibu boss, naweza kujua unahitaji kinywaji gani? Niliongea huku nikiachia tabasamu. Mwanaume huyu aliniangalia kwa kunikadiria kuanzia chini mpaka juu. Usiniambie meneja hawapi mshahara kwa wakati. Ukapendezesha nywele zako. Mwanaume huyu aliongea kisha akageuka huku na kule kuangalia mhudumu mwingine. Nilitaka kuondoka lakini alinizuia. Kidogo umejistiri mwili wako ukilinganisha na wenzio. Lete pombe yoyote unayohisi itanilewesha. Mwanaume aliongea kisha akaelekea kwenye kiti kilichokuwa kwenye kona. Nimpelekea bia ambayo niliamini itamlewesha mapema. Hakuwa mtu wa kupenda kuongea. Alinilipa pesa na nilipeleka kwa Martin kisha nikakaa. Na pia baada ya hapo aliniita akataka kampani. Ni wazi kabisa alikuwa na msongo wa mawazo. Oh sorry, ni kama nimekufungia kabati ya kupata pesa. Usijali, hujakaa bure, nitakulipa pesa nzuri tu kuliko nitazame tu. Kwa nini usiongee chochote? Mwanaume huyu nisiyefahamu jina aliongea. Kabla sijaongea chochote, simu yangu iliita. Sikujua Jabiri ana shida gani, ili hali nimeshamzuia kupiga simu usiku. Sikuwa tayari kumkwaza mteja wangu. Mimi sio mwongeaji sana, ila siku ya leo ilinilazimu kubadilika na kubandua story ili kumfurahisha. Ni kiasi gani cha pesa unataka? Mwanaume huyu aliniuliza. Milioni 6, niliongea nikiwa najua mwanaume huyu hawezi kunitimizia. Nilitegemea ungesema milioni 100, inaonekana hujazoea kuomba pesa.
Wanaume unaokutana nao si wazuri katika masuala ya kuhonga. Mwanaume huyo aliongea huku akicheka. Kwa kuwa sikuwa na akaunti ya benki, ilinilazimu kuwasha simu yangu ili niwe na hakika na pesa atakayoniingizia kwenye simu yangu. Baada ya kumtajia namba, nilisikia mapigo ya moyo wangu yakiporomoka baada ya kukutana na ujumbe wenye idadi ya pesa iliyosoma milioni 6. Furaha nilikuwa nayo ilikuwa kubwa. Naitwa Ali, Ali aliongea kisha akaondoka pamoja na kunywa pombe nyingi, lakini hakuwa na kupepesuka hata kidogo. Sikutaka kumwambia Tula kuhusu pesa iliyoingia kwenye simu yangu. Asubuhi na mapema sana nilienda chooni kwa Jabiri. Hakujua na hakutegemea kuniona. Baada ya kumpigia simu alianza kulalamika kuhusu kuzima simu yangu ya jana. Nilitoa bahasha iliyokuwa na milioni 5 nikamkabidhi. Nilimwona Jabiri akibabaika nilipompatia kiwango kikubwa cha pesa. Kwa kuwa hakuwa busy sana, tuliingia mtaani kutafuta chumba kwa ajili yake. Vyumba vya maeneo ya chuo vilikuwa ghali sana na hata sikuelewa kwa nini Jabiri kachagua kukaa nje. Tulifanikiwa kupata chumba kizuri cha 150,000 na nilitaka kukataa, lakini Jabiri alinitazama kwa macho ya kunikazia. Kwa kipindi chote hiki hukuwahi kuuliza nafanya kazi gani? Sikuelewa kwa nini aniulize, lakini kwa namna moja au nyingine niliona ni sahihi kutouliza vitu ambavyo vingempasua kichwa na kukosa amani kabisa moyo wake. Nilifanikiwa kutimiza furaha ya Jabiri. Chumba chake kilivutia. Kama sio mwanafunzi, kwa mara ya kwanza kabisa alitaka tufanye mapenzi. Sikuwa tayari katika hili. Nilimkumbusha ahadi tuliyowekeana. Una hofu ya nini wakati wewe ndio mke wangu? Nimechoka, vumilia Jabiri, niliongea. Kwa kuwa ilikuwa mapema, sikuona sababu ya kukataa na kuzingatia mazingira yangu ya kazi yalikuwa magumu, naweza kujikuta nimepoteza bikira yangu kwa wanaume mwingine tofauti na Jabiri. Sijui ni kitu gani nilipata, lakini nilijikuta najisikia mnyonge kupoteza uhusiano wangu. Jabiri alinituliza kwa maneno mazuri. Huu ndio ulikuwa mwanzo wetu wa kukutana kimwili kwa mara ya kwanza. Nilikuwa makini sana nisije kunasa ujauzito kabla ya ndoa. Jabiri pia alikuwa makini sana katika hili. Huwezi kuamini, lakini sikuwahi kumuona tena Ali. Kila nikimpigia simu hakuwa akipatikana tena. Nilifikiria pengine ni malaika alioletwa kwa kipindi hicho kusaidia kuhusu shida za Jabiri. Maisha yaliendelea na hata Jabiri aliingia mwaka wa pili. Kwa namna moja ama nyingine alibadilika, hakuwa akisubiria nimpatie pesa ya matumizi. Kila mwisho wa wiki alianza ratiba ya kunipigia simu kuniomba. Matumizi yake ya pesa yaliongezeka kwa namna fulani. Mara nyingi simu yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuomba pesa na si kunijulia hali wala kunikumbusha kuhusu malengo yetu. Sikufurahishwa na hali hii. Nahitaji kuzungumza naye kwa upana zaidi. Hivyo nilienda nyumbani kwake bila taarifa. Niliamini kama nikienda mida ya saa 12 asubuhi itakuwa rahisi kumpata. Nilipofika mlangoni kwake nilisikia kama sauti ya mwanamke ikizungumza. Nilihisi kuchanganyikiwa hivi. Niligonga mara moja, mlango ulifunguliwa. Sikutaka kukaribishwa, niliingia ndani nikiwa mwenye wingi wa hasira. Jabiri alistuka sana baada ya kuniona. Nilimuona akijing'atang'ata. Kwa kuwa nimechoka sababu ya kukesha kazini, sikutaka kuongea chochote. Mwanamke wake alitaka kuniletea fujo. Sikuwa tayari kupigana naye. Nilijishusha sana kiasi cha kuomba msamaha. Nilitembea njia nzima nikiwa mnyonge kabla sijafika nyumbani.
Nilifika getoni kwa Jabiri. Nilijizuia kuingia ndani baada ya kukutana na bonge la muziki. Kama unavyojua nyumba za wanafunzi ni full vurugu tu. Inaonekana yeye na washikaji zake walikuwa na party. Sikutaka kuwa kikwazo kwao. Sauti za wadada wakipiga kelele zilipenya masikioni mwangu, na kwa namna fulani hivi nilijikuta nasikia wivu.
Niliondoka kwa kutembea, sikutaka kusumbuana na dereva bajaji wala pikipiki. Kwa nini Jabiri hakuwahi kunitambulisha kwa marafiki zake hata mmoja? Kwa nini asinialike kwenye pati? Kwa nini hakuwahi kuniuliza kuhusu changamoto ninazokutana nazo kazini? Nilijikuta nikijiuliza maswali mengi bila majibu. Kuanzia sasa na kuendelea, sitamfuatilia Jabiri. Sitaenda kwake bila mwaliko. Nitaendelea kuhudumia tumbo lake. Nitalipa kodi, ada bila kulalamika. Pia atakapomaliza chuo nitahakikisha ndoa kati yetu. Anaweza kuwa na wanawake wengi kwa sasa, lakini naamini mimi ndio chaguo lake sahihi. Nilijitia nguvu kisha nikaenda nyumbani. Siku zilizidi kwenda nikiwa nimedumu katika msimamo wangu wa kutokumfuatilia Jabiri wala kwenda kwake bila mwaliko. Kuna muda alihitaji, lakini niligoma. Si kwa sababu sikuwa nimekumbuka katika kutafuta pesa kwa ajili yake, kwa sababu alibakiza siku chache amalize chuo. Sikuwa na mawasiliano na Ali. Nafikiri alienda nje tena. Pengine huko ndiko kuna mke na watoto wake. Kwa miaka yote si rahisi kukosa familia. Hatimaye Jabiri wangu alimaliza chuo. Nilishusha pumzi kana kwamba nimetoa mzigo mzito uliokuwa kichwani kwangu. Siku ya mahafali yake alinialika, tulitumia milioni 2 kwa ajili ya kukodi ukumbi kabisa. Sikuona hasara kulipa watu wapike chakula siku ile. Kulipendeza sana. Moyo wangu uliniambia lazima utatangazwa kama mkewe mtarajiwa. Hivyo ilikuwa siku muhimu sana kwangu na nilipendeza. Niliwaalika wazazi wangu pia pamoja na majirani, japo muhitimu alikuwa ni Jabiri, lakini kwa namna ilivyokuwa kipaumbele kwa kila kitu, naweza kusema mimi ndiye muhitimu. Wazazi wa Jabiri walipendeza pia. Sijui kama nitakuja kutumia pesa kama siku ya leo. Pesa zilitoka ndugu zangu kiasi kwamba niliishiwa kabisa. Jabiri aliwalika marafiki zake pia wa kike na wa kiume. Kwa namna ukumbi ulivyokuwa umenoga, haikuwa rahisi kwa watu kushindwa kusema Jabiri ni mtoto wa kishua. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunipambania toka elimu ya msingi mpaka chuo kikuu. Jabiri alianza kuongea. Sikuumia kwa kutangaza wazazi wake kama mashujaa kutoka shule ya msingi mpaka chuo. Ingekuwa ni aibu kubwa watu kujua mimi ndio nilimsomesha, hivyo haikuniumiza. Namshukuru pia mpenzi wangu Raula kwa kuwa sehemu ya wafadhali katika swala zima la ada, Jabiri aliongea. Nilistoka pia, huenda jina la Saidie hakulipenda na hata ameamua kunibatiza jina la Raula. Mara nyingi mwanamke hana dini wala kabila. Hivyo niliona okay kuitwa Raula siku ya leo. Raula, naomba usimame. Hiyo simama tu. Naomba upite mbele. Nahitaji kila mtu akuone. Mwanaume pia analipiwa ada, Jabiri aliongea. Nilisimama nikiwa naona aibu kusemwa na wazazi wangu kwa kumsomesha mwanaume. Nilistaajabu ya Musa baada ya kumwona binti mrembo akipiga hatua kwenda mbele. Minong'ono mikubwa iliibuka nikiwa nimesimama. Nilishuhudia Jabiri akimvalisha pete Raula. Sikuwa na ujasiri wa kushuhudia kifuatacho. Niliondoka kwa kukimbia huku nikiwahurumia wazazi wangu kwa fedheha niliyowaachia ukumbini. Kifo cha barabarani kilinifaa kwa wakati huu, sio kitu chochote. Niliingia barabarani nikiwa mwenye maumivu makubwa. Nilizikumbuka juhudi zote nilizokuwa nafanya kwa Jabiri. Nilikumbuka kwa ukaribu namna nilivyokuwa nachinja jogoo wa babangu na kumfungashia kama kifungashio cha chuo na huko anakoenda. Saidie mimi, sikustahili kuishi tena. Nilifumba macho yangu Nikitamani kifo. Nilifumba macho yangu nikitamani kugongwa na gari. Lakini ghafla nilihisi kuna mtu ananivuta. Ulinichelewesha pesa ya kodi. Huyo mwanamke aliomba nitembee naye ili atatue tatizo langu, aliongea Jabiri bila hofu. Pengine ulikuwa hujui, lakini pesa yote inayoingia tumboni kwako unaolipia ada na kulipa kodi ya nyumba inatoka baa. Nafanya kazi baa, Jabiri. Nafanya hivyo kwa ajili yako, lakini kama napoteza nguvu zangu. Hebu kuanzia sasa naomba ujitegemee. Niliongea nikitaka kuendelea na safari yangu. Jabiri alinikumbatia huku akinibembeleza kwa maneno mazuri. Alidai wazazi wake wamekataa kumlipia ada, hivyo ni ngumu kwake kuniachia mimi niende. Akiwa amenikumbatia, simu yangu iliita. Nilistuka kuona Ali ananipigia simu. Nilizima kuepusha mengi. Nilitarajia Jabiri angeuliza kwa nini nimezima simu, lakini hakufanya hivyo. Niliondoka huku nikimuomba anipe muda wa kufikiria upuuzi wake alionifanyia leo. Mida ya jioni ilipowadia, nilielekea kazini. Niliacha tabasamu baada ya kumuona Ali. Mwaka mzima ulipita bila kuonana naye. Nilienda nje kikazi na ndo sababu sikupatikana kwenye simu, Ali aliongea huku akiweka boksi dogo la perfume mezani. Mimi sio mpenzi wa manukato, hivyo sikuonyesha dalili ya kushobokea. Bila shaka upendelee manukato, lakini ni zawadi yako, Ali aliongea. Baada ya demu wako kukataa ndio unaniletea mimi? Pole, sipendelee manukato, niliongea. Bila shaka mwanafunzi wako kakuumiza. Ni aibu mrembo kama wewe kutembea na watoto wasiojua matumizi ya pesa, aliongea kisha akarudisha perfume yake kwenye koti lake. Niliacha tabasamu kwa maamuzi aliochukua. Nilitarajia nikirudi atakuwa amebadilika. Cha ajabu uko vile vile, sijui hujui kuvaa wala kupendeza. Meneja yako anakuacha kwa sababu ni ngumu kupata barmaid, lakini ingekuwa kwenye ofisi kubwa, sidhani kama ungetoboa hata miezi 4, aliongea Ali. Una miaka mingapi? Ali aliuliza. Oh, unataka kunilinganisha na mwanafunzi wako? Na miaka 35. Niambie, nimemzidi mingapi? Aliuliza. Nileta tabasamu kwa mara nyingine. Sikuona sababu ya kuzungumza wala kuzungumzia mambo ya Jabiri mbele yake, ila kwa kweli ni kwamba alimzidi miaka 9 na mimi nimemzidi miaka 10. Leo nataka nikupe kiasi cha pesa. Unataka nikupe kiasi gani? Ali aliniuliza. Siwezi kuchagua yoyote utakayonipa. Sawa, nitashukuru. Okay, lini utakuwa na nafasi nikupeleke saluni? Hata nikufanye shopping ya nguo? Ali aliuliza swali lililonistua sana na kustua moyo wangu. Tangu niwe mtu mzima sikuwahi kuulizwa swali hili na mwanaume yeyote. Kesho nitakuwa free, niliongea nikiwa na shauku ya kuona kitu gani mwanaume huyo angefanya. Siku ya leo alinitumia milioni 3. Hakuishia hapo, aliweka perfume mezani akidai ilikuwa ni kwa ajili yangu. Nilijikuta nikitamani angekuwa Jabiri. Sikutaka kumvunja moyo sana, nilichukua ile perfume. Kulivyopambazuka asubuhi, nilimpelekea Jabiri milioni 1.5. Alifurahi sana kupita kiasi. Chumba chake kilikuwa kichafu, ilinilazimu kufanya usafi. Sikuishia hapo, nilimpikia chakula kizuri. Nimekusamehe, naomba usirudie kukutana na mwanamke yeyote yule. Umebakiza mwaka mmoja umalize. Siwezi kushindwa kukuhudumia. Kama ni seksi, nipo hapa kwa ajili yako, niliongea. Jabiri alinikumbatia. Hakuishia hapo, alinifanyia vitu ambavyo vilinichanganya. Sikuelewa alijifunzia wapi. Kwa siku nzima nilishinda kwake na kusahau na kumsahau kabisa Ali. Sikuwa najisikia kwenda kazini, hivyo nilimtumia pesa Tula.
Aniombe ruksa. Bila rushwa asingeweza kunisaidia. Utafunga mlango na wahi darasani, Jabiri aliniambia hivyo palipopambazuka. Nilimtakia masomo mema, kisha na mimi nikaendelea kulala. Ali alipiga simu, sikujua ni kitu gani napaswa kuongea. Nilijikuta nikiwa mzito kupokea simu yake. Nilihofia kama nikimzoesha kuwa anapokea simu zake, basi itakuwa kama mazoea. Muda wote atakuwa anapiga tu. Muda wa kazi ulivyokaribia, niliondoka. Sikuelewa ni kitu gani kimemzuia Jabiri kurudi nyumbani. Nikiwa nimesimama barabarani nasubiri usafiri, nilimwona Jabiri na binti moja mrembo hivi alionekana wakishua mbaya mbovu. Sikutaka kuzingatia kwa sababu hawakuonyesha dalili yoyote ya mahusiano. Niliingia kwenye daladala nikakaa siti ya dirishani. Nilifanikiwa kumuona Ali akiwa anaongea na simu. Alikuwa akapendeza sana kama vile anaenda kwenye sherehe. Sikutaka kuzingatia. Niliendelea kuchati na Tula kuhusu kazi. I say, we ni mpuuzi kweli. Nadhani ulikuwa ni muda wa saa 7 mchana. Kwa macho yangu nilishuhudia Jabiri akimfanyia shopping dem fulani hivi wakishua. Najua huamini, but ipo siku utalia kama mbwa kwa kujitoa kupita kiasi kwa mwanaume mwenye vichwa viwili, Tula aliniambia baada ya kufika kazini. Sikuwa na jibu la kumjibu. Nilianza kuhudumia wateja, alhali moyo wangu ukiwa na maumivu. Niliona Ali akija, sikutaka kuonana naye siku ile. Nilijificha pamoja na Tula kunitaka niende kumhudumia, lakini niligoma. Moyo wangu ulihitaji kuongea na Jabiri na si kingine. Nilishika simu nikampigia, lakini hakupokea. Nilifanya hivi zaidi ya mara 10 lakini hakupokea. Mwisho kabisa simu ilizimwa. Wazo la kwenda nyumbani kwake lilinijia. Nilimpa Tula 50,000 akanishikia nafasi yangu. Zamu yake huwa ni mchana.